Chama cha Walimu wa Sekondari nchini Kenya KUPPET tawi la Siaya kimeelezea wasiwasi wake kuhusu ukosefu wa huduma za matibabu kupitia mpango wa SHA, wakiongeza kuwa wanalazimika kutoa fedha kutoka mifukoni mwao kugharamia matibabu. Chama hicho pia kimeonya kuandaa mgomo iwapo serikali haitachukua hatua za haraka kuboresha huduma hizo.
Walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Siaya wametishia kugoma kutokana na kudorora kwa huduma za afya kupitia bima ya SHA.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Viongozi wa chama hicho wamebaini kuwa mabadiliko kutoka bima ya afya ya Minet kwenda ile ya SHA imesababisha kudorora kwa huduma za afya kwa walimu.
Health cover that teachers were given by the employer is not working for the teachers. First and foremost, there is system and efficiency failures. Many a times when teachers are in hospital, we are being told that they cannot be discharged because of the inefficiency of the system to pay those particular given hospitals.
Wamelalamikia kupunguzwa kwa kiwango cha huduma za wagonjwa wa nje kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 1,200, huku huduma za macho na meno zikiwa hazijajumuishwa kwenye bima hiyo, hivyo kuwalazimu walimu kugharamia matibabu yao wenyewe.
Hospitals are forcing teachers to co-pay together with SHA. This is because the minimum outpatient cover has been reduced drastically from 10,000 to 2,500, and now you are being told 1,200. The amount allocated per teacher is not enough. There are no services of dental and optical. And when you go to some of these particular given hospitals, they decline. And therefore, teachers who are having eye problem and having dental problem are not likely to report to school next week because they are unable to get the lenses and are able to be assisted.
Pia wameitaka serikali kutekeleza uamuzi wa mahakama na kuharakisha mchakato wa kuajiri walimu 44,000 ajira za kudumu na zenye pensheni, huku wakionya kususia shughuli za baraza la mitihani la Kenya KNEC kutokana na kutolipwa.
We want to remind the government that the current active intern teachers are 44,000 and not 20,000. And we want to categorically say the courts already made a pronouncement that internship is an illegality. And we want to categorically say that the 44,000, underline 44,000, must be confirmed to permanent and pensionable terms soonest possible.
The teachers went for marking for the national exams. The mega pay that they give us is even not being sent to us. The government is holding our money. And over 35,000 teachers who went to mark are still waiting for money 4 months down the line. And we are asking ourselves, why this? The process of paying us, the CS Treasury said he had released the money to KNEC. We haven't seen money to date. Power. Teachers power. Power. Siaya power. Power. KUPPET.